Ya macho matatu. Aliyekwambia hapa kuna vijana wanaogawa macho matatu nani? Alafu wakupe hiyo kama wewe nani? Kwa hiyo tunashindwa kufurahi ongezeko la watu kanisani kwa sababu ya maswali tunajiuliza, hawa wanaoongezeka ni Wakristo au tumamba tumekimbia mitoni? Tulisikia wakati tunaimba ile wimbo na mto nane mtoni, kwa tukafikiri hapa kanisani kuna mto, tumamba tukaja. Mchungaji anasema wale ambao wanataka kumpokea Yesu, kanapita mbele, mnafikiri kako serious, kumbe kanatafuta tiketi ya kupenya kuingia kwenye kwaya, kupenya kuingia kwenye nini, kupenya. Mnashangaa tangu alipojiunga na kwaya tubinti tumeanza kutokueleweka, tubinti tuna kiburi kiburi, kimetoka wapi? Kumbe hako. Amen. Kwa hiyo tunapofundisha masomo kama haya, lengo letu ni kweli, malengo ni mawili, kwamba ukikomaa ukaishi maisha matakatifu utamuona Bwana. Lakini sisi hata tukikuangalia hapa, niliwahi kuambia siku moja hata pale kwa Ngati hapa, nikasema hebu mwangalie jirani yako, unaiona hiyo sura ina hamu kwenda mbinguni hiyo? Sema tu ukweli. Muulize tu jirani yako, una hamu tukuombee uondoke usiku huu? Una hamu tukuombee? Wangapi wanataka waondoke usiku kesho tusiwaone hapa? Hasa mnapoimba nyimbo natamani kwenda mbingu, unatamani kwenye pambio uhalisia. Hata kahoma kakakushika kidogo, fyu, hospitali. Sio unaenda kuzuia kifo, unaenda kuahirisha ili kikakukute mbele ya safari. Uko tayari hata wachinje kisu, wakufanyie chochote, madam waahirishe kifo kisikuondoe leo. Sasa kama hutaki kuondoka leo, maana yake nini? Maana yake unataka kuendelea kuishi na sisi. Sasa kama una tabia za ajabu ajabu kuishi na sisi, huoni kama unatutesa? Ni mateso. Yaani kukaa na mtu hana Mungu ni mateso.